Mbona ananiangalia huyu? Au ananiona? Ah, anioni bwana, huyo atakuwa anafikiria mambo yake. Cheki jicho hilo. Sijui ni mtii kidole cha macho mbwa huyu. Mwenda wazimu kweli bwana.
Shedafa,
Kaka kashani tapeli mbwa huyu. Kaka unaniona?
sio kukuona tu sasa hivi, toka ulivyofika mbwembwe zako zote nimeziona. Sasa nikwambie kitu Shedafa, akili zako zote unazoziwaza wewe mimi kichwani kwangu ninazo, na kila unachokiwaza wewe kukifanya mimi tayari nagundua nini unataka kukifanya kwangu. Labda nikwambie kitu tu, kwa kuwa ni mdogo wangu, bado naendelea kukwambia na kuonya. Shedafa, kuwa makini, natafuta mbinu zingine za kunizuru mimi, lakini sio kwa huu uswahili ambao unaotaka kuufanya. Hapa huwezi kufika kama unavyotaka wewe, ila utafika unavyotaka mimi. Simuona pua zako zimeinamia chini, ukiendelea kunifuatilia na wewe utaingia tena chini. Ene kuheshimu, mheshimu Shedafa. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Samahani brother, hii njia inatoka?
Acha kujitoa akili. Naomba uondoke uwanjani kwangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Mama,
Poa
mbona hapa saa hizi vipi tena?
mpenzi wangu, muda huu ndo nimepata nafasi, maana mme wangu Shedafa ametoka, ameenda kumloga kaka yake Pashambe.
Shedafa amesharudi. Na sio amesharudi, tumesharudi. Maana mimi ndo nilompeleka. Hapa ninavyokuambia tumeachana sio muda mrefu. Yeye kaelekea kwa Pashambe kumalizia kazi na mimi ndo nimerudi nyumbani. Kwa hiyo ungefanya uende.
Kudi mpenzi wangu, ujue nimekumisi sana, basi hata nikukumbatie ndio niondoke.
Mpenzi Kudi, naomba uendelee kunikumbatia kama ulikuwa naamua kunikumbatia. Unakuwa mwoga ndani ya mapenzi. Unajua watu wengi kwenye hiki kijiji wanapenda kuniona mimi mbaya, na siku zote anayeanza haonekani, anaonekana mtu ambaye anayemaliza. Umemchukua mdogo wangu na kumpeleka kwa mganga kwa lengo la kuniua. Mimi nimekukosea nini Kudi?
Hapana. Pashambe, hujanikosea chochote. Nikosea baba.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Shedafa. Baba. Mimi nikwambie tu ukweli. Alinifuata mwenyewe. Mwenyewe. Shedafa alinifuata mimi. Nilikataa. Shedafa ameniponza. Nisamehe Pashambe. Nisamehe mkubwa wangu.
Sasa nisikilize Kudi, wewe si umeanza, wewe si umeanza, mimi nitamaliza.
Ah! Pashambe, nakuomba usinifanyie hivyo mkubwa wangu. Usinifanyie hivyo ndugu yangu. Nisamehe.
Halo, halo, nani? Mdogo wangu. Samahani kidogo. Mdogo wangu. Shikamoo. Ananishangaa, atakuwa hanijui huyo. Eh bwana, samahani, naomba nikuulize. Mimi unanijua?
Nakujua ndiyo, wewe ni mjomba Shadafa.
Sasa mbona unanishangaa shangaa kama mjusi kabana na mlango?
Mjomba, mbona sikuelewi maswali yako? Kwani kuna shida?
Naomba nikuulize. Kwangu unapafahamu?
Ndiyo, ni hapo, ila njia ambayo ulikuwa unaelekea si sahihi.
Kwa hiyo hapa nipo karibu na nyumbani eh?
Ndiyo.
Sawa, naomba msaada wako, nipeleke nyumbani kwangu ndugu yangu.
Kido, samani. Kido, mambo? Mbona unaonekana una haraka sana? Vipi, unaelekea wapi?
Kuna sehemu nakwenda. Sema shida yako.
Nilikuja nyumbani kwenu sijakukuta. Na dhumuni la kuja nyumbani kwenu ni kuhusiana na lile ombi lako uliokuwa ukinisumbua kwa muda mrefu. Unajua Kido, hapa kijijini kuna vijana wengi tu na wengi wao wamenitongoza, lakini nimekaa na kufikiria, nimeona bora niwe na wewe, maana na imani hata nikikupa hisia zangu hautazichezea kabisa, utalithamini na kunijali. Yaani namaanisha Kido, nimekubaliana na lile ombi lako.
Manake kama mnavyojua, mimi niliyombakisha ni yule tu mtoto wa dadangu, na sijui itakuwaje.
Vipi tena shogangu, kuna tatizo kwani?
Nimehisi kama harufu ya mtu.
Mimi ngoja niondoke, maana hapa mambo sijakawa mengi bure. Au alitusikia pale.
Kwanza ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Lakini pia na nimefurahishwa na ujio wako. Kwa sababu ujio wako utaweza kunisaidia mimi katika jambo langu. Unajua nilichokiona mpaka sasa hivi, yule Pashambe hatumwezi kiserikali wala hatumwezi kiuchawi. Sasa nina mpango maalum ambao nataka tuukamilishe mimi na wewe ili kuweza kufanya yule bwana akili yake ikae sawa. Sio, unanielewa vizuri? Nitakupeleka mpaka nyumbani kwake. Wewe nenda kasalimie, zungumza naye. Akisha utambua uwepo wako wewe hapa kijijini, huko mbele kazi yetu itakuwa rahisi. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Twende nikupeleke.
Kwa anayoyafanya anastahili kaburi.
Mambo.
Poa, habari shoga.
Vipi? Mbona hai hai, unaenda wapi?
Napeleka chakula huko hospitali, kuna wagonjwa nawapelekea.
Wagonjwa? Kwani una wagonjwa wangapi?
Kama unavyojua, mdogo wangu alikuwa anaishi na figo moja muda mrefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana. Tumepata mdhamini. Huyo mdhamini ndo kajitolea kwenda kumtolea nini? Figo ambayo ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo yani hapa yenyewe nashukuru. Kwa sababu gani? Tusingepata huyo mdhamini, sijajua mdogo wangu angekuwa na hali gani. Kiukweli shoga yangu, tunamshukuru sana Mungu. Upasuaji umeenda vizuri na unavyoniona hapa, naenda kuwapelekea chakula hospitalini.
Sawa shoga yangu, poleni sana. Nilitamani kukusindikiza ila kuna vitu huku nafuatilia. Acha nivifuatilie, ila baadaye nitakuja kuwaona.
Hamna shida, tuko pamoja.
Sasa ndugu yangu, mimi kule sifiki, yule bwana ataniua. Kwa hiyo msaada wangu naomba uishie hapa. Ila nyumba ile pale unayoiona pale ndo kwa Pashambe.
Mlango wazi.
Pale ndo kwa Pashambe. Wewe nenda.
Sawa.
Nenda.
Kaka, shikamoo.
Sema kilichokuleta.
Nimekuja kuwasalimia kwa sababu nilipata taarifa ya msiba. Hivyo nilichelewa kutokana na ubizi wa kazi zangu, ndio maana nimeshindwa kufika kwa wakati.
Kama umekuja kwa taarifa hizo za msiba, naomba ugeuze uondoke. Tunaelewana eh?
Imekuwa vizuri mwenyekiti kukutana na wewe hapa njiani, kwa sababu huu mguu wangu unavyoona huu ulikuwa ni moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Mwenyekiti, hivi kwa nini sisi tunaishi bila amani? Eh? Kwa nini tunaishi bila furaha? Eti kisa watu wachache? Mwenyekiti, wananchi imefika hatua mpaka serikali ya kijiji hawaiogopi, eti wanaogopa uchawi. Ah! Mwenyekiti, hii hali ishakuwa ngumu babangu. Yaani hii hali imeshakithiri kwenye kijiji. Alafu mimi nakuangalia mwenyekiti umenyamaza tu. Sasa kuna umuhimu gani kuwa na wewe mwenyekiti? Mwenyekiti ambaye jambo lolote lile likija unashindwa kulitatua, eh? Kisa unaogopa watu. Mwenyekiti, kweli na wewe upo hapo hapo. Hem, tazama mwenyekiti. Mimi naamini serikali haiamini uchawi. Yaani serikali yako wewe mwenyekiti haiamini uchawi. Lakini mimi sasa na wanakijiji wengine tunaamini. Na ndio hivyo hivyo wanakijiji wanateketea na kuangamia. Kisa huu ushirikina ambao wewe mwenyekiti hauamini. Mwenyekiti, kijiji kinawaka moto na ushirikina unajua.
Ni kweli uliosema, serikali huwa haiamini uchawi, ila mwenyekiti mimi uchawi nauamini, na nauamini kwa sababu yamenikuta. Hayo unayoongea nafanyia kazi. Usichokijua tu, labda nikueleze kitu kimoja, na hiki kitu nakueleza wewe kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, na sio kama nakwambia hivi tu kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu, hapana. Isipokuwa hili ulilokuja nalo, tatizo lako linasaidiana kabisa na tatizo langu. Hapa unaponiona mwenyekiti wako, kiukweli natembea tu mdogo wangu, sina nyeti.
Eh? Una nyeti?
Hivyo ndio ilivyo, na hii yote inasababishwa na hayo hayo mambo ya kishirikina. Kwa hiyo nikuondoe hofu tu, napambana, napambana na nitahakikisha vita hii tunashinda.
Niko pamoja nanyi wananchi wangu.
Kaka, katika pitapita zangu zote sikufanikiwa kumwona Mwina, na ningefanikiwa kumwona Mwina nadhani ningekupa taarifa.
Kiukweli ili swala la mjomba wangu linanichanganya sana. Na tena hivi unavyoniona nimetokea kwa mjumbe. Lakini baada ya kuongea kwa mjumbe sikumuelewa kabisa kile alichoniambia. Na ndio maana nikaona moja kwa moja sasa niongoze mpaka kwa mwenyekiti. Baada ya kuongea na mwenyekiti, mwenyekiti akasema bora niende polisi nikamwangalie. Nikizunguka polisi nikimkosa itabidi nizunguke hospitali haya ya karibu. Maana yule ni mwanadamu. Huenda inawezekana amekutwa na tukio, amepigwa au amekufa, wamemlaza mochwari. Hamna namna tena.
Pole sana kaka. Samani, lakini naomba nikuulize swali.
Bila shaka.
Hivi Mwina alishawahi kuugua uchizi kweli?
Kaka, mimi nimekuja kukuaga. Nahitaji kuondoka, hivyo nimeona sio vyema nisipokuletea hii zawadi yangu ndogo.
Asante. Pia niseme nashukuru kwa msaada wako. Unaweza ukaenda.
Lakini kaka,
Hakuna lakini. Nimekwambia nashukuru kwa msaada wako, una uwezo wa kunyanyuka na kuondoka.
tayari kashapokea kila kitu.
Keshapokea kila kitu. Uhakika.
Kwa hakika.
Basi sawa, nisikilize. Wewe si unaenda tauni, wewe nenda tauni. Mimi huku nitafuatilia kila kitu na majibu nitakupa.
Sawa.
Yaani akila tu pale yule nina uhakika anaondoka duniani. Majibu nitakupa baba.
Sumu kali ile hachukui siku.
Haina shida. Twenzetu.
Ni katili na roho mbaya, ila tu hujanisoma.
Shedafa.